Kuna siku kuna sahaba akiitwa Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kuna siku yuaja kwa Mtume. Kabla hajaja kwa Mtume, uso wake umebadilika, rangi yake imebadilika. Akifika kwa Mtume, Mtume amwambia, ma ghayyara launuk ya Thauban, mbona umebadilika? Thauban amwambia Mtume, siumwi wala sina ugonjwa wowote, lakini nimekumbuka akhira. Hapa duniani nikikutamani Mtume sallallahu alayhi wasallam naweza kukuona, lakini hivi nilivyobadilika, nimekumbuka akhira, nikikutamani nitakuona vipi? Kwa sababu Allah akitujalia tunge peponi, manzila yako wewe Mtume utakuwa kwa manzila ya juu, tutakuwa hatuko sawa sawa. Sasa nikikutamani siwezi kukuona wewe, daraja yako ni mtume, wewe uko daraja ya juu. Aya ya shuka, qala Allahu ta'ala, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya ya shuka yasema, atakayemtii Allah na mtume wake watakuwa pamoja peponi, pamoja na kina nani? Na manabii na wa ukweli na mashahidi na watu wema. Kwa hivyo Thauban, usihuzunike, wewe kazi yako mtii Allah na mtume wake, tutakuwa pamoja manabii wa ukweli, mashahidi na wale watu wema. Yako wewe ni kumtii Allah na mtume wake peke yake.